Tena katika usiku wa ligi ya vijana umri chini ya miaka 20 NBC Under 20 Youth League, kikosi ambacho kilicheza mchezo uliopita dhidi ya Ken Gold ni kile kile ambacho kinaanza leo dhidi ya Dodoma Jiji. Hakuna mabadiliko. Hiki ni kikosi chao ambacho anakwenda kuanza nacho leo. Wilbert Katunzi katika eneo la ulinzi langoni ndiye sura mpya pekee katika mchezo huu, ambapo mchezo uliopita alianza Rajabu Athmani. Sasa leo yuko benchi Rajabu Athmani ya ligi ya vijana umri chini ya miaka 20. Karibu sana Azam Complex, karibu katika usiku wa ligi ya vijana umri chini ya miaka 20. Ni Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji. Zikufikie popote pale ulipo kutokea hapa ndani ya mipaka jiji la Dar es Salaam. Uko nami mjukuu wa Mwakalobo, nafahamika kama Gwalugano. Ashrafu Shabani Kibeko anaingiza ndani mpira ule. Watafanya nini Azam? Anaingiza cross ile. Bado nafasi nyingine kwa Azam, lakini unablokiwa mpira ule na Lyson Krifa Lyson, lakini unakwenda nje, ameshindwa kucheza mpira ule. Ismail Omar alicheza mpira ule goalkeeper na anakwenda kuitoa nje Carlos Williams Chasambi. Katunzi Desderius wanakuwa salama Dodoma Jiji, lakini Rajabu Shombi Said ameipenyeza nzuri sana ile nafasi kwa Azam kufanya jambo, anaingiza Athman Ismail, anapoteza nafasi. Ismail Omar Ali alisetiwa mpira mzuri na Adinani Rashid. Athman aliasisti bao la pili mchezo uliopita dhidi, alikuwa anakwenda kutengeneza nafasi nyingine nzuri tena. Ilikuwa ni move nzuri sana walitengeneza vijana wa Azam FC. Ilivyo bahati kwa Dodoma Jiji, hawajaumizwa na move hii. Iligonga mwamba na ikaenda nje, akashika kichwa, yuko chini anagagaa Kibwana Kondo Kibwa mwenzake. Oh my goodness, namna alitua na amepewa kadi ya njano. Team captain Ali Hassan Ali ndiye ambaye amemletea tatizo. Uchaguzi ni wapi uende mpira? Cheza heda ya uongo ile, nafasi kwa Azam, lakini mpira unapita hivi hivi ule, bado anaendelea kuisakama Dodoma Jiji. Mpira unaochukua Dodoma Jiji na wanaotoa nje. Alexander! Oh! Hey. Goalkeeper amepata ushirikiano mzuri na mtambao wa panya ule, ili deflect na ikachezwa na goalkeeper, ikaguswa kwenye mwamba, ikawa ni pona pona yake kupata tena mpira, na ndivyo ambavyo dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika kwa high moment ya aina ile, free kick ambayo ilipigwa na Joshua Jafet Alexander. Mwamuzi anasema haya, safari na ianze ya dakika 45 za kipindi cha pili. Miamba kutoka makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma, Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC wenyeji jijini Dar es Salaam. Ligi ya vijana umri chini ya miaka 20 msimu 2024-25. Mpira kwenye umiliki wa Dodoma Jiji na mwamuzi anakwenda kumwambia kwa kupoteza muda, sikuachi salama. Mchezaji wa pili anachukua yellow katika mchezo huu na mwamuzi amepuliza kipenga kwa msisitizo wa kiwango cha juu mno. Alikuwa anaondoka hivyo Shila, jaribu team captain kumtetea, lakini kadi ndio imeshatoka. Anamwambia wewe nenda mbali niongee na mwamuzi mimi. Lakini ndio basi tena. Chezewa ndivyo sivyo. Robert Paul James aliingia kuchukua nafasi ya Kibwana Kondo Kibwa ambaye amekwenda nje kwa majeraha. Geoffrey Gaspar alipewa kadi ya njano katika tukio lile ambalo walikuwa wanacheza free kick muda si mrefu Dodoma. Christopher Fabian Shija, ni goal kick. Ni goal kick. Saidi Shomvi ameng'ang'aniwa, amechezewa ndivyo sivyo. Wana panic wachezaji wanabadilikiana. Hey. Ile reaction ya Falesi Manuel Mkude kwenda kumuondoa Christopher Fabian Shija. Wachezaji wawili wa Azam wanachukua kadi ya njano.
Kiswanya na Shomvi. Kiswanya na Shomvi wamechukua yellow, jezi nambari 55 na 35. Lakini pia Christopher Fabian Shija alikuwa na yellow tayari, anapewa yellow ya pili kama ameonyeshwa kwenye kumbukumbu zangu. Mpira ni umiliki wa Dodoma sasa. Gaspar amepenyeza kwenye njia ile, Robert Paul James, Robert Paul James ameikevu mno ile. Ilikuwa ni zawadi hii wanaipata Dodoma Jiji kwa makosa rahisi ambayo aliyefanya Azam, lakini alizungusha mno, pengine inge wakata sana maini Azam. Ilitolewa kwa wakati mwafaka na akagundua golikipa ametoka, lakini aliikata mno ile. Kasema, Mungu wangu nipatie nini zaidi ya nafasi ulionipatia. Majuto ni mjukuu kwa Robert Paul James. Kama watapoteza mchezo wataikumbuka sana nafasi Dodoma. Wanaondoka vizuri namna hiyo, inapenyezwa pasi ile, nafasi kwa Dodoma Jiji, achia mkwaju ule na kwenda nje. Ni offside ilikuwa, alikutwa kwenye offside Robert Paul James. Pengine ni mchezaji mwingine ambaye anatakiwa kumchunga zaidi Azam, anaweza akawapata kwenye line. Golikipa anatoa taarifa kwamba taulo langu limetupwa, gloves zinateleza, kwenda kurudisha tena. Naambia nifanye nini sasa taulo langu? Ball boy anaitwa kukanywa na mwamuzi, anambia usije ukafanya ulichokifanya tena. Dodoma Jiji ameitanguliza mchawi ni mbio. Robert Paul James, Robert Paul James ameshindwa kuitumia nafasi hii. Robert Paul James, mlinzi Falesi Manuel Mkude, kwa sababu alishindwa kufanya maamuzi Paul Robert James, kwa sababu golikipa Anthony Remy Mpemba alibaki langoni, hakutokea. Kama angetokea labda angeweza kumpiga chenga ama kuinua mpira. Ashrafu Shaban Kibeku, wow! Bado iko ndani ya uwanja, hata hivyo anaipambanisha Mdachi, amedhibitiwa kontrol yake ile. Foul ni 18 kwa 18, 36 jumla, hesabu tu hizo. Alicheza ndivyo sivyo Festo Steven Matonya. Haya, Ismail Omar Ali analeta mpira ule unajaa kwenye kamba. Wap! Ali Hassan Ali anawapatia Azam FC kile ambacho amekitafuta kwa dakika 90. Lilikuwa ni suala la muda tu, ni kama ana level scoreboard alivyookota mpira ili aweze kwenda nao kati.
Goli kwa Azam FC
Assist ya Ismail Omar Ali, bao la Ali Hassan Ali linapeleka msiba kwa walima zabibu.
likifungwa na mchezaji jezi namba 40 the Captain Ali.
Watafanya nini? Shila ameiseti tena juu pale, Kibeku, oh! Wanakosa bao Azam, lakini tayari kipenga cha mwamuzi kilikuwa kimesikika. Dakika 5 za mwisho ambazo ni za moto mno kwa Dodoma Jiji. Yes, hakuna anayechumia juani akalia juani. Wamechuma juani, wanalia kivulini. Azam wanapeana pongezi kwa bashasha mno, haikuwa rahisi.
Dakika 90 zimetamatika za mchezo kati ya Azam FC na Dodoma Jiji kwa matokeo ya Azam FC goli 1 na Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji wamekubali kushindwa. Ali Hassan Ali ndiye shujaa katika mchezo kwa upande wa Azam. Dakika 90 timilifu ulikuwa ni wakati wangu gwa Lugano mwaka Lobo. Azam FC 1 Dodoma Jiji 0.